Pole ndugu yangu, nimesikia yaliyokukuta. Mungu atakusaidia utapata mtoto mwingine, sawa?
Sawa.
Siwe hivyo, kawaida tu haya yanatokea. Sawa.
Sawa.
Jikaze, najua inauma sana ila jikaze. Ukilia sana unamkufuru Mungu. Sisi wenyewe zamani alitokea kama hayo, lakini tukajikaza na tukapata watoto wengine, maisha mengine yakaendelea. Sawa eh? Kwa hiyo sawa, jikaze mwanangu, usilie sana. Vibaya, mwiko kabisa.
Vipi lakini mume wake? Ni kwamba ameruhusu kwamba ataondoka siku mbili hizi au mimi niondoke naye?
Yaani mume wake toka alivyoondoka hapa, sijamuona tena kurudi. Kwa sasa sijajua kama atakuja kumfuata au ataendelea kukaa hapa hapa.
Du. Haya sawa basi, ngoja tusubiri. Na kuna nguo nguo labda chafu chafu hivi.
Zipo ndani hapo kidogo.
Basi sawa, ngoja niangalie mazingira nianze kufua fua.
Ah, sawa.
Sio hivyo.
Sawa mwanangu, usilie sana. Tumbo litasusa ukilia sana, sawa?
Sawa.
Chiku. Wachiku.
Kwani wewe nani unayemwita Chiku? Chiku wa nini? Rafiki yako ana kazi ya kulala lala tu ndani. Vyombo aache, angalia uwanjani vilivyozagaa. Kazi afanye, ana kazi ya kulala. Haya Chiku, mmekalia umbea tu kwenda kuzurura. Chiku, kuna wenzako wanakuita huku. Hebu toka. Uje uangalie wenzako wamependeza, wewe vyombo inazagaa uwanjani hivi maana yake nini wewe mtoto? Nikuleeje mimi? Nikuleeje? Mbona watoto sasa hivi hamsikii kazi yenu kuzurura tu, ukija Chiku Chiku. Nikuelewe vipi we nani? Ah, nenda huko. We mtoto, mwambieni Chiku afanye kwanza usafi na naondoka. Nikirudi kutoka huko shamba nikute vyombo vimeoshwa. Ole wako viatu. Vikiibiwa nina kazi na wewe.
Kwanza naomba ukae chini nikutumbia. Maana sio kabla zinazotaka mtaani unataka niambie hujui.
Nini tena udugu wangu?
Yaani hujui.
Sijui kinachoendelea udugu wangu, tu niambie.
Hapo hapo. Mama, shoga yako Mariamu. Yaani kwenda kujifungua tu na mtoto.
Usiniambie.
Ai. Unacheka?
Hebu usiniambie udugu wangu.
Hey.
Mtoto huyu asiokuwa na baba?
Huyo huyo.
Kama anamuona huyo mdidi. Nifanye kama ninamuona, maana alikuwa tuziba masikio tuziba pumzi, atakata kupumua. Baba, mimi wa mtu.
Mdomo mdomo.
Sio haya yako wapi?
Jamani. Ndio hivyo shoga yangu.
Yaani hapo udugu wangu, sipoi siboi, vyombo sioshi wala sioge. Na wazangu mimi kujua changu mbele. Yaani hapa ni zangu mtaani. Hapa naongeza kumtaani.
Sasa hapo hapo natamani hata ungekuwepo eneo la tukio, maana nikasema jamani, umbea kumpelekea shoga yangu, mbona simu upatikani mama? Kwenye umbea ukuwepo, nikasema siwezi kupoa.
Watu simu watu credit udugu.
Sipoi wala siboi. Nafuata huko huko. Shoga yangu ndio hivyo.
Mimi tena.
Sasa mama mdogo, tutakutana shoga yangu. Mamako sijakarudi hapa kaja kunirudia. Yule jini kisirani.
Yule Shoga usiwaze, limeisha. Asante kunipoujia.
Mama, nakusubiri.
Nakuja.
Mapema.
Karibuni.
Asante, habari yako dada?
Salama.
Habari?
Kwema, karibuni.
Sasa dada, sisi kuna binti moja tunamuulizia, anaitwa Mariamu.
Mariamu.
Eh, ndio. Maana tumeambiwa yuko hapa ana changamoto ya uzazi kidogo.
Ni kweli Mariamu yupo, nilimpokea hapa, alikuja na kijana mmoja lakini sijaelewa vizuri. Yupo hapa kwangu. Amejifungua lakini mtoto bahati mbaya.
Hi.
Lakini yupo.
Yupo sasa amepumzika hapa, mimi nilikuwa naenda zangu kuchota maji. Unajua mida sasa hivi.
Sasa sijui unaweza kutusaidia bila kumwandaa tuondoke naye, maana si kaka zake.
Sawa, inabidi sasa nirudi hapa kwanza. Niende nikamwandae.
Sawa dadangu.
Haya.
Mwambie kaka zake tupo hapa tunamsubiri. Ajiandae tuondoke naye.
Sawa, ngoja basi nimwandae hapo cha mara moja.
Sawa.
Haya.
Unaona bwana ndugu yangu?
Naam.
Mambo haya ndio nakataga siku zote. Yeye mpaka anakuja kujifungulia huku.
Da.
Angekufa huku je?
Yaani ni heri angebaki tu nyumbani.
Hizi kutafutiana zama za bure. Haya mambo ndugu yangu ndo nakwambia. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, ndio kama hivi ulimwengu wenyewe.
Kweli nakuelewa ndugu yangu. Ngoja kwanza tusubirie atoke tuone hali yake afu tuondoke naye.
Hapa tunaongea kwa sababu ni heri, lakini laiti singekuwa heri, sidhani kama tungeweza kuelewana.
Kweli nakuelewa ndugu yangu.
Mwambie fanya haraka bwana.
Vijana wangu, nimewaita hapa vijana wangu kwa swala moja tu.
Naam.
Maana toka mlivyomleta mgonjwa mzazi wenu mpaka nakuja kuwaitia tena watu. Maana kama mmenitelekezea mgonjwa.
Mama, msamahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Maana hiyo kauli imekuwa tata sana kwangu.
Bila samani.
Kwamba kusema amjiandaa. Umenijumuisha na jamaa huyu.
Hapana, kwenye maandalizi ya mama mjamzito. Mjamzito mpaka anafikia umri ule, mimba miezi 9. Amjaandaa kitu chochote kile. Hana nguo, hana kifaa chochote kile cha kujifungulia. Ile unajua ni hatari.
Mama, mimi niseme swala moja tu hapo. Unajua jana baada ya tukio mimi nikaamua niache kila kitu. Na hata kufika hapa mimi nimefika kwa ajili ya heshima yako tu. La sivyo isingekuwa hivyo nisingefika hapa kabisa.
Mama, ningependa kuongea maana sio mara ya kwanza, hata jana nikiongea. Yaani mwanga sio lazima awe na tunguli. Hata akosa tunguli anaweza akawa mwanga tu.
Naomba niulize swali kwanza. Kati yenu wewe na wewe, kuna mahusiano gani hapo kati yenu? Maana mnanichanganya.
Mimi jamaa sina mahusiano naye yoyote. Zaidi tu la kuja jana hapa ni mke wangu ambaye nimetoka naye mbali sana. Na kuna baadhi ya mambo mengine ambapo nikiongea mamangu hayatoleta maana au zaidi ya kuniumiza tu. Kutoka mbali mpaka kwenye hatua ambayo kafikia hapa kujua ujauzito mama nimelea. Mwisho wa siku jamani nishamkuta sana na mke wangu na nishamkataza sana mambo na mke wangu, lakini bado kwa anielewi. Hatimaye leo hii anasema mimba ya kwake.
Mama, mimi niseme swala moja. Maana naona mwenzangu hapa yeye anapindisha pindisha. Yule binti mimi nilikuwa nina mahusiano naye. Na kumbe jamaa naye alikuwa na mahusiano naye hapa. Na siku moja nakumbuka mimi nilikuwa nyumbani kibarazani pale tumekaa na yule binti, jamaa alifika. Lakini yule binti alimkataa mshikaji mbele yangu. Lakini mimi kilichonifanya nizidi kumfuatilia yule binti ni kitu kimoja tu. Na jamaa anavyosema binti sijui amemuoa sio kweli. Anaishi naye tu, hajamuoa wala nini. Na mimi kitu ambacho kinanifanya nizidi kumfuatilia yule binti, rafiki yake aliniambia ana mimba yangu. Na mimi tu nilikuwa najaribu kumfuatilia, kufuatilia tu damu yangu na sio chingine.
Mimi nimewaita hapa sio kwa ajili ya ugomvi wala ila kwa sababu tukio mlikuwa mnalifanya ni la ajabu sana. Yaani msije mkarudia, si kwake tu, hata kwa mtu mwingine yoyote msije mkalirudia hilo tukio. Mmenielewa lakini vijana wangu?
Ya mama, nakuelewa.
Mmenielewa eh? Mimi ni hayo tu, nilichowaitia ndio hicho. Sikupendezwa na kile mlichokifanya. Haya, mimi nishakaa na mwanamke wenu, sijui maana niseme hivyo mwanamke wenu. Maana wote mnasema kila mtu mtu wake. Nimekaa mpaka kaja kaka yake. Kaja kumchukua hapa kwangu.
Unasema?
So nasema toka mlivyoanza vurugu zenu mkagombana hapa mlivyoondoka, kuna kati yenu mmoja alikuja kumwona hata hali ya huyo mwanamke?
Basi sawa mamangu. Mimi sio mwongeaji sana maana nimeacha harakati zangu hapo chini. Nilikuwa nizimalizie, ngoja mimi nikuache.
Haya, karibu.
Haya mama.
Haya, karibu.
Haya mama.
Mama, napitia wakati mgumu sana. Na ndio maana hata kuna muda nakosa za kusema. Pia ningependa tu kukupa mamangu shukrani za dhati kwako. Asante mamangu.
Usijali, mimi nishatimiza wajibu wangu.
Mwenyezi Mungu akujalie akuzidishie wepesi.
Haya, shukrani.
Unajua yule binti wa watu namwonea huruma.
Nani?
Mama, yani na kuna muda nakaa natafakari, wakati mwingine anasema bora hata ningemsaidia.
Bado upo na mama?
Nimepita pale kwake juzi. Hivi unajua amekongoroka? Shingo iko hivi lele lele.
Maskini.
Yule hata supu hajapewa yule.
Afu yule mimi nilimwambia. Huyo bwana wako dada, yeye akajikuta sijui Priya, sijui Priyanka Chopra, sijui Sharukani, dada akang'ang'ana.
Kile kimwanaume sijui kina matatizo gani hivi, wanaume sasa hivi wapoje? Yule angetafuta mshangazi wake huko akamlee basi tu, lakini
Mama mdogo tulia hapo. Nukta. Shogangu. Hey, wewe ofisini kwako ulienda juzi?
nachoka mimi. Kuna nini?
Mama, fumanizi dada.
Umefumaniwa au?
Bwana, mimi tena mimi kufumaniwa shogangu. Yule mfanyakazi wako kafumaniwa dada. Mpaka kwanza mimi ile kupita fumani. Shoga mpaka aibu kwanza nikaona mimi mwenyewe ambaye jamani ofisi ya shoga yangu hii.
Mbona mimi kila siku jamani?
Oh.
Haya, kafumaniwa na nani?
Kafumaniwa nani unauliza? Nani tofauti na Dali? Si ndo bwana yake? Wewe na wewe una kazi.
Hivi
Hivyo dada zako unapata gapi? Huyu leo mimba, kesho sijui kafanyaje, kesho dada kaage kwenu shoga yangu.
yaani nimechoka na kuchoka. Hivi mimi nirudi tu kwetu nikaage vizuri.
Kuaga.
Hivi unavocheka yani unafurahi. Unanicheka, unanikejeli, unafanyaje?
Sasa usicheke.
Hivi wewe binti unajua na mambo ya ajabu wewe.
Hamna mama, nimefurahi ndugu yangu. Yaishe.
Kwa hiyo unafurahi mwenyewe, kipi kinachokufurahisha?
Sasa usicheke. Usicheke shoga yangu.
Wewe wenzako akiharibikiwa ndo unapenda.
Hata hivyo jamaa, shoga hujapika chochote.
Nyo.
Jamani.
Kupiga porojo kote kumbe wataka chakula. Shenzi wewe.
Umeanza tena. Wewe ulijua naye ulioni?
Si ungesema tu kama unataka chakula. Umbea wote choko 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 kumbe wataka chakula. Ha.
Basi kwa serious hujapika chochote mzenje na wewe kwani ulioni jua?
Dada, sijapika. Wewe kwako upikaje?
Yamekuwa hayo tena. Wewe ndo maana kwako mimi sitakage kuja hivi hivi. Hey, bwana wewe.
Nimekuita ndugu.
Bwana wewe.
Nimekuita ndugu. Shetani wewe ndio maana uelewi wewe.
Mbili. Mama. Mbona kinyonge hivyo rafiki yangu?
Hamna kawaida.
Poa, lakini nasikia umepata msiba.
Ah, ndio hivyo bwana, mipango ya Mungu, si unajua tena.
Lakini sasa usiwe kinyonge kama hivyo bwana, ni mipango tu ya Mungu, ni changamoto za kimaisha. Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapata mtoto mwingine. Ukiwepo hata upendezi ndugu yangu.
Ah.
Wewe zoea tu, ni kawaida. Sawa.
Okay, poa.
Usilie bwana, jamani, sawa. Pole.
Mapenzi, mapenzi yana